يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea katika somo letu katika mulakhas fi sharh kitabu Tauhid, na tunaondokea ukurasa 295, babu man ataa al-ulama wal umara fi tahrimi ma ahalla Allahu au tahlili ma harrama Allahu faqad ittakhadhahum arbaba. Huu ni mlango uliowekwa kwamba mwenye kumtii, man ataa al-ulamaa, mwenye kuwatii wanazuoni, wal umaraa, na viongozi watawala, fi tahrimi ma ahalla Allahu, katika kuwatii katika kuhalalisha yale Allah, fi tahrimi ma ahalla Allahu, katika kuyaharamisha yale Allah aliyohalalisha. Unawatii katika kuhalalisha au katika kuharamisha Allah aliyohalalisha, au tahalili ma harrama Allah, au kuhalalisha Allah aliyoharamisha. Allah kaharamisha, wao wakayahalalisha, wakawatii katika hivyo. Faqad ittakhadhahum arbaba, hao tayari kashawafanya kwamba ni waungu ambao wanaweka sheria kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Man ataa ulamaa, mwenye kuwatii wanazuoni, wal umaraa, na viongozi, fi taharimi ma ahalla Allahu, katika kuharamisha aliyohalalisha Allah, au tahalili ma harrama Allah, au kuhalalisha aliyoharamisha Allah, kuyahalalisha fi taharimi ma ahalla Allah, kuharamisha aliyohalalisha Allah, au tahalili ma harrama Allah, au kuhalalisha aliyoharamisha Allah, faqad ittakhadhahum arbaba, huyo tayari kashawafanya hao kwamba ni waungu. Waqala Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na amesema Ibn Abbas Allah waradhi nawe na baba yake, yushiku an tanzila alaikum hijara, inakaribia kushuka juu yenu mvua ya mawe. Yushiku an tanzila alaikum hijara, inakaribia kushuka juu yenu mvua ya mawe, minas samai, kutoka juu. Aqulu, mimi nasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, watakuluna, na nyinyi mnasema, qala Abubakar wa Umar, amesema Abubakar na Umar. Yani mimi ninasema kauli ya Mtume, mnanieleza maneno ya Abubakar na Umar yanayopingana na kauli ya Mtume. Vipi nyinyi? Wakati wote nyinyi mtaangamizwa na Allah. Anawaambia matabii, anawaambia maneno haya matabii kwamba yeye anawaambia Rasulullah anasema, lakini Abubakar na Umar anasema, ambao ni kinyume cha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anawaambia nyinyi karibuni mtaangamizwa, inakaribia nyinyi kuangamizwa kwenu, Allah kukuleteni adhabu inayotoka juu kama ni mvua ya mawe na mfano wake. Kwa sababu mimi nakwambieni Mtume amesema na nyinyi mnasema amesema Abubakar. Sasa hapa Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli ya masahaba kwamba muifuate kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haje wale ambao wanaiacha kauli ya Mtume wanafuata ambao hata sio masahaba, ambao kauli ya hao yanaenda kinyume na kauli ya Mtume. Hao kama ni mashehe, kama ni masharifu, kama ni kadha, kauli zao zinaenda kinyume kabisa na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje? Munasabatu dhikri hadha albabi, mnasaba kutaja mlango huu fi kitabi tauhidi, katika kitabu cha tauhidi. Nini mnasaba wake kutaja mlango huu katika kitabu cha tauhidi? Lamma kanat ta'atu min anwa'i ibada, ilivyokuwa kutii ni katika aina za ibada. Kutii ni katika aina za ibada. Nabaha almusannifu, ametoa tanbihi, amezindua watu mtunzi wa kitabu rahimahullah, Allah mrehemu, bihadha albabi, akawazindua watu kwa kuweka mlango huu, ala wujubi ikhtisasi alkhaliqi tabaraka wa taala biha, juu ya uwajibu wa kumhusisha jambo la utiifu, kumhusisha Allah peke yake ambaye ni muumbaji tabaraka wa taala, kumhusisha jambo hilo yeye. Ameweka huu mlango kwamba jambo la utiifu umuhusishe Allah subhanahu wa ta'ala, umtii yeye katika jambo la kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake, Allah ndio umtii. Wa annahu la yuta'u ahadun, na kwamba hatuiwi yoyote min alkhalqi, katika viumbe, Illa idha kana ta'atuhu fi ghairi ma'siyati llah, isipokuwa itakapokuwa utiifu wake wa kumtii mtu huyo iwe ni katika jambo lilokuwa si la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa jambo la kumwasi Allah hatakiwi kutiiwa, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, una ruhusa ya kumtii kiumbe katika jambo la kumwasi muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mnasaba wake ni huo, kwamba mnasaba utiifu ni katika ibada. Kwa hivyo huo utiifu huo hautakiwi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa sababu ni ibada, na kwamba hatuiwi yeyote katika viumbe isipokuwa hiyo taa yake iwe si katika maasi ya Allah. Ikiwa taa yake itakuwa ni maasi, haifai kumtii. Arbaban, aliposema arbaba, waungu, ai shurakaa, washirika, ma Allahi fi tashrii, ni kuwafanya washirika pamoja na Allah katika jambo la kuweka sheria. Kama vile kuna mtu anaweka sheria kinyume cha Allah na watu wakaifuata sheria hiyo, tayari kashawafanya kwa maana arbaba, kwamba hao anawaabudu. Wameweka sheria kinyume cha Allah na wakaifuata sheria hiyo, wanahesabika hao kwamba tayari washawafanya arbaban, kwamba ni waungu. Shurakaa ma Allahi fi tashrii, kwamba ni washirika pamoja na Allah katika jambo la kuweka sheria. Pia Allah asema hivi na akaweka yake ambayo inasema hivi kinyume cha sheria ya Allah, na wakati basi tayari kashawafanya kwamba ni waungu. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas ila akhiri, mpaka mwisho wa maneno yake aliyoyasema hiyo yushiku mpaka mwisho. Qalahu, maneno haya Ibn Abbas kayasema liman nadharahu, kwa yule aliyejadiliana naye. Nadhara ni mjadala. Liman nadharahu, kwa yule aliyejadiliana naye, fi mut'ati alhaji, katika mut'ati alhaji. Hija ile imegawika kama mnavyoona kwamba wakati mwingine unafanya tamattu, yani unatekeleza umra, sawa eh? Unatekeleza umra kwanza, unafanya matendo yote ya umra. Ukimaliza kutekeleza umra, unavua ihramu zako, unafanya yale yote ambayo unayafanya kama ulikuwa huja ihrimia. Vua ihramu yako, unavaa kanzu yako au shati yako au nguo zako unazovaa, unafanya yote yale ambayo unaruhusika kuyafanya ya halali, alafu unasubiri mwezi 8 yaumu tarwiya, ndio unanuia tena hija, sawa eh? Kwa hivyo tamattu ni tamattu. Kwa hivyo na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanya hivyo na kaamrisha tamattu. Sasa naendelea naye kuhusiana na tamattu kwamba unaweza ukafanya umra katika muda wa hija. Wakana huwa yaamuru biha, na alikuwa Ibn Abbas anaamrisha kufanya umra halafu ukawa unayafanya yale yote ambayo ni halali kuyafanya, ni amri rasuli biha, kwa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kaliamrisha jambo hilo. Fahataja alaihi almukhalifu, na huyu ambaye anajadiliana naye, ambaye anapingana naye, akatoa hoja binahi ya Abubakari, kwamba Abubakari yeye anakataza, wa Umar anha, Abubakar na Umar wanakataza jambo hilo tamattu, sawa eh? Kwamba wao wanaona moja kwa moja mtu atekeleze ibada ya hija, sawa eh? Wanaona hivyo. Wahataja Ibn Abbas bisunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas radhiallahu anhu akatoa hoja kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa hoja yeye ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamwambia inakaribia Allah subhanahu wa ta'ala kukuteremshieni mvua ya mawe. Mimi nakwambieni Mtume kasema, na nyinyi mnaambia Abubakar kasema na Umar. Kwa hivyo neno yushiku ayakrubu, inakaribia, yakrubu inakaribia, wayadnu na inasogea, wayasra'u na inakuja kwa kasi, sawa eh? Yakrubu maana yushiku ay yakrubu inakaribia, wayadnu na inasogea, wayasra'u na inakuja kwa kasi. Almaana alijmaliyu lilathari, maana ya jumla katika hii athar ya Ibn Abbas, anna Ibn Abbas, ya kwamba Ibn Abbas radhiallahu anhuma yatawaqau, anataraji, yatawaqau, anataraji an yanzila Allahu uqubatan minas samai, Allah kushusha adhabu kutoka juu, ajilatan, kwa haraka kabisa, Adhabu hiyo kutoka juu kwa haraka. Shani'atan, tena adhabu mbaya. Biman yuqaddimu qawla Abi Bakar wa Umar, kwa yule aliyetanguliza kauli ya Abi Bakar na Umar radhiallahu anhuma ala kauli Rasulillah, juu ya kauli ya Mtume. Kuna kauli ya Mtume lakini yeye akatanguliza kauli ya Abu Bakar au ya Umar. Liana liimana, kwa sababu imani birrasuli, imani ya kumwamini Mtume sallallahu yaqtadhi mutabi'atahu, inahukumu kumfuata Mtume, wa taqdima qawlihi, na inahukumu kuitanguliza kauli yake Mtume ala kauli kulli ahadin kainan man kana, juu ya kila kauli ya yoyote vyovyote awavyo, lazima utangulize kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaktadhi mutabi'atahu, sio mutabi'atuhu, yaktadhi mutabi'atahu wa taqdima, sio taqdimu. Shakli ikasawa hapo, sababu mutabi'atahu ni maf'ulun bihi. Lianna al-imana birrasuli, imani ya kumwamini Mtume, yaktadhi, yani yaktadhi al-iman, sawa, mutabi'atahu wa taqdima qawlihi. Munasabatu dhikrihi fil bab, mnasaba kutaja kisa hiki katika huu mlango, annahu, ni kwamba yadullu ala tahrimi ta'ati al-ulamai wal umara, inafahamisha kwamba ni haramu kuwatii wanazuoni na watawala, fima khalafa hadi rasuli, katika yale ambayo yanaenda kinyume na uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa annahu mujibatu liluquba, na kwamba jambo hilo kitanguliza kauli zao katika jambo linaloenda kinyume na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inapelekea kupata adhabu. Yani kuna kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uitangulize kuliko kauli ya mwingine yoyote, sahaba awe si sahaba yoyote awaye, madamu kuna kauli ya Mtume ndio uitangulize. Ama kutanguliza kauli ya mwingine yoyote, hii inaonyesha hapo kwamba inawajibisha kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yustafadu min al-athar, faida inayopatikana katika athar, ujubu taqdimi qawli rasuli ala qawli kulli ahadi, wajibu wa kutanguliza kauli ya Mtume juu ya kauli ya yeyote awaye. Lazima utangulize kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli ya yeyote, katika binadamu, katika kiumbe, katika yeyote, lazima utangulize amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mukhalifata hadi rasuli, kwenda kinyume na uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujibu al-uquba, inapelekea kupata adhabu na mateso. Kwenda kinyume na uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na uongozi wake aliokuja nao inapelekea hii kupata mateso. Lazima ufuate kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala Ahmad ibn Hanbal, na amesema Imam Ahmad ibn Hanbal, ajibtu liqaumin, nimestaajabu mimi na watu, arafu lisnada, ambao tayari wameshajua isnadi, sanadi wameshaijua, wasihatahu, na kusihi kwake, yani ile silsilatu rijali wale. Ili ujue hadithi kwamba ni sahihi lazima uangalie na wapokezi wote ni sahihi. Kwa hivyo wao washajua, watu kuna watu washajua kwamba silsila hii ni sahihi. Sasa mstaajabu kwa watu hawa, liqaumin arafu lisnada wa sihatahu, wamejua sanadi na usahihi wake wamejua. Halafu watu hawa yadhhabuna ila ra'yi Sufyana, wanaenda wanaifuata rai ya Sufyan. Sufyan ni mwanachuoni mkubwa, lakini vipi mnaacha hadithi mnafuata kauli ya mtu? Ndio hapa anashangaa Imamu Ahmad, vipi wanaiacha hadithi iliyokuwa sahihi wanaenda wanaifuata rai ya Sufyan? Wallahu ta'ala yaqulu, na Allah mtukufu anasema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale ambao wanaenda kinyume na amri ya Mtume, antusibahum fitnatun, wasije wakafikwa na fitna, wasije wakafikwa kwa sababu ya kwenda kinyume na amri ya Mtume, wakafikwa na fitna, wakapata fitna. Atadri mal fitna? Alafu akauliza Imamu Ahmad, mnajua nini fitna? Atadri mal fitna, unajua ni nini fitna? Alfitnatu fitna, ashirku ni shirki, yani fitna ni shirki. La'allahu, huenda yeye, idha radda ba'dha qawlihi, akiacha kuifanyia kazi akaikataa baadhi ya kauli ya Mtume, an yaqa fi qalbihi shay'un, kutakaa kitu katika moyo wake, minazaighi, katika shirki, kutakaa kitu minazaighi, katika shirki, itakaa katika moyo wake, fayahliku, Hapo ataangamia. Taka kitu zaighi hapo amekusudia shirki. Taka kitu kwa vile kaiacha kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika kauli ya mtu mwingine, basi bila shaka moyo wake utaingia shirki. Ni shirki hiyo, kwa sababu itakuwa amemtii mtu kuliko kumtii Mtume. Kwa hivyo ni shirki hiyo, ni zaighi, shirki. Kwa hivyo hapo ataangamia. Tarajim, tafsiri ya maneno haya. Ahmad huwa Ahmad ni al-Imamu Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali. Huyu ni imamu ambaye anaitwa Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Mata sanatu 241 Hijria rahimahullah, amekufa katika mwaka 241 Hijria, Allah mrehemu. Ndio huyo Imamu Ahmad, aimatu min aimati ahli sunna wal jamaa, katika imamu wa imamu ahli sunna wal jamaa, ndio imamu wao Imamu Ahmad bin Hanbal. Sufyanu na Sufyan aliposema Imamu Ahmad kwamba wanaenda katika rai ya Sufiani na wanaacha kauli ya Mtume. Sufyanu huwa Sufiani ni mwanachuoni ambaye Abu Abdillahi ni Abu Abdillahi Sufyan ibn Saidi Thauriyu, Sufyan ibn Saidi Athauri, al-Imamu Zahidu al-Abidu, ni imam ambaye ni Zahid al-Abid. Imamu Zahidi bimaana ameipa nyongo dunia, al-Abidu mwenye kufanya ibada, athiqatu alfaqihu ni thiqa, mtu madhubuti, mtu mwaminifu. Alfaqihu tena ni mtu wa fiqhi. Mata sanatu 161 hijiria rahimahullah, alikufa katika mwaka wa 161 hijiria, Allah mrehemu. Hiyo ndio imamu thiqa, mtu ambaye ni thiqa, mwaminifu kabisa katika masala ya hadithi. Qala Ahmadu, amesema Ahmad, ai yani lamma qila lahu, wakati paliposemwa, inna qauman, hakika ya watu, kuna watu yaturukuna alhaditha, wanaacha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni sahihi, wayadhhabuna ila ra'yi Sufyana, na wanaenda wanaifuata rai ya Sufyan au ghairihi min alfuqaha, au watu wengine katika watu wa fiqhi. Eti wanaenda katika rai ya maimamu, wanaacha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akasema maneno haya Imamu Ahmad, arafu lisnada wa sihatahu, tayari wameshaielewa sanadi, sanadi tayari wameshaielewa na kusihi kwake. Ay yani arafu sihata lisnadi alhadithi, arafu sihata isnadi alhadithi, wameelewa usahihi wa sanadi ya hadithi. Lianna sihata alisnadi, kwa sababu kusihi kwa sanadi, tadullu ala sihati alhadithi, inafahamisha kwamba hadithi vile vile ni sahihi. Kusihi kwa sanadi ya hadithi ni kuonyesha vile vile kwamba hadithi vile vile ni sahihi. Lakini kuna kaida vile vile yasema katika musalahul hadithi, sihatul hadithi la yastalzimu minha sihata al-isnadi la yastalzimu minha sihata al-hadithi. Inawezekana sanadi ikawa ni sahihi, hadithi ikawa ni dhaifu, sawa eh? Inawezekana sanadi ikawa ni sahihi lakini hadithi ikawa ni dhaifu. Kwa hivyo kweli hadithi sanadi yake huyu ni thika, huyu thika, huyu thika, na huyu kweli kapokea kwa huyu na huyu kapokea kwa huyu, lakini sasa matini tunaiangalia matini. Hadithi sawa tushaiona, sanadi ni sahihi, hadithi ikawa ni mutaribu, hadithi ikawa ni shadha, kwamba hadithi ya huyu inapingana na ya huyu. Kwa hivyo hii iliyopingana tunamwangalia huyu ni thika na huyu ni thika zaidi kuliko huyu, kwa hivyo huyu ni thika na huyu ni authaku, kwa hadithi ni dhaifu. Lakini aghlabu ndio haya Sheikh aliyosema kwamba kusihi kwa ile sanadi ni kuonyesha na hadithi ni sahihi. Ay arafu sihhata al-isnadi al-hadithi lianna sihhata al-isnadi tadullu ala sihhati al-hadithi, kwa sababu kusihi kwa sanadi inafahamisha juu ya kusihi hadithi. Yukhalifuna an amrihi, wanaenda kinyume na amri ya Mtume, ai amri llahi, wanaenda kinyume na amri ya Allah au rasuli, au wanaenda kinyume na amri ya Mtume. Wa uddiya alfi'lu bi an, na kitendo kimewekewa harfu ya an, yukhalifuna an amrihi, an amrihi imewekewa kitendo hichi yukhalifuna an litadhamunihi bimaana al-i'radhi, kwamba hapo ina maana ya kupuuza, imefungamana na maana ya kupuuza. Kwa hivyo wanaopuuza amri ya Mtume. Kwa hivyo hii kuja an ni kuonyesha kwamba ni kupuuza amri ya Mtume. Kwa hivyo ndio ikaja maana hiyo.
Na tunaona kwamba kila harfu inapoingia katika kitendo ndio inaleta maana kwa mujibu ya harfu iliyoingia. Kwa hivyo hapa yukhalifuna an amrihi, maana yake ni wale ambao wanapuuza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Antusibahum fitna, wasije wakafikwa na fitna, ay mihnatun fi dunya, ni mtihani hapa duniani, usije ukawafika. Na mtihani wenyewe ni hiyo kupotea mtu, kama nilivyotafsiri Imamu Ahmad, ni huko kupotea mtu akaingia katika shirki, akawatii wengine, akaacha kumtii Allah na mtume wake, akapotea akaingia katika shirki, shirki ya taa, kwamba akaacha kumtii Allah na mtume wake akawatii watu wengine. Kwa hivyo hiyo ni shirki, atapotea. Au yusibahum adhabun alim, au ikawapata wao adhabu iumizayo fil akhirah, akhira hiyo. Kama ilikuwapata jambo kubwa hapa duniani, mtihani wa dunia, basi watapata adhabu iumizayo akhera. Aliposema Imamu Ahmad, la'allahu, huenda yeye, ay linsanu, huyo mwanadamu, alladhi tasihu indahu sunnatu ar-rasuli sallallahu, ambaye itasihi kwake yeye sunna ya mtume sallallahu, akaiacha, ndio huyo alikusudiwa. Idha radda ba'dha qawlihi, atakapoikataa akairejesha baadhi ya kauli ya mtume, ay kauli rasuli au kauli nabii, kairejesha bimaana asikubali baadhi ya kauli ya mtume sallallahu, asizikubali kauli zake. Ayaka min azaighi, huenda mtu huyo akaingia katika yaqa fi qalbihi shay'un min azaighi fayahlik. Ay min azaighi ay al-udulu, inakusudiwa al-udulu. Al-udulu manake ni kukengeuka au kwenda kombo. Azaighi ay al-udulu anil haqi, ni kwenda kombo, akakengeuka akaiacha haki. Wa fasadul qalbi, na kuharibika kwa moyo, akaiacha haki akaifuata ambayo si haki, ndio kwenda kombo, akaharibika moyo wake, manake akaingia katika shirki, sababu ataacha haki aliyoamrisha Allah, atalifuata jingine liloamrishwa na mtu mwingine, kwa hivyo ataangamia. Almaana alijmaliyu, maana ya ujumla, yunkiru al-Imamu Ahmad, anagombeza Imamu Ahmad, ala man yaarifu alhaditha, kwa yule anayejua hadithi as-sahiha, ambayo ni sahihi, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hadithi inayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma baada dhalika yuqallidu Sufyana, kisha baada ya hapo eti anamfuata Sufyan au ghairahu, anamfuata mwingine yoyote katika maimamu, fima yukhalifu alhaditha, anamfuata katika jambo ambalo linaenda kinyume na hadithi. Hadithi inahalalisha, yeye anaharamisha. Kauli ya mtu mwingine inaharamisha, akaifuata. Au hadithi inaharamisha, kauli ya mtu mwingine inahalalisha, akafuata kauli hiyo hivyo. Au ghairahu, akamfuata mwingine kama Sufyan au mwingine yoyote, fima yukhalifu alhaditha, katika yale ambayo yanaenda kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtii mtu huyo. Wayatadhiru biadharin batila, alafu akatoa udhuru ambao ni wabatili. Manake ni maimamu wetu au ndio kashasema hivi, haifai. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kadha, alafu mtu akasikia imamu, lakini imamu wetu, imamu gani huyo ambaye anatamshina Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo linagombezwa na maimamu wote, wanaposema kwamba mnakapoona kauli zangu inaenda kinyume na kauli ya Mtume, kauli zangu iacheni, mwingine ipigeni na ukuta, mfuate kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu anang'ang'ania, lakini madhehebu yetu, imamu wetu. Imamu gani huyo ambaye madamu kauli yake inaenda kinyume na kauli ya Mtume, nao washasema, washatoa udhuru, maimamu washatoa udhuru, kwa nini watu wanang'ang'ania tu? Wayatadhiru biadhari albatila, na anatoa udhuru ambao ni wabatili, liyubarri raf'i lahu, anatoa ili kutengeneza kitendo chake kile alichokifanya. Liyubarrira fi'lahu, ili kutengeneza kitendo chake. Ma anna alfaradha, pamoja na kwamba jambo la fardhi, walhatma, na jambo la lazima, ala almu'mini, kwa muumini, jambo la lazima kwa muumini, idha balaghahu kitabullahi ta'ala, kikimfikia yeye kitabu cha Allah mtukufu, yani Qur'ani imesema kadha, wa sunnatu rasulihi sallama, na ikamfikia yeye sunna ya mtume sallama, hadithi imesema kadha, wa alima maana dhalika, na akajua maana ya jambo hilo, fi ayi shay'in, katika jambo lolote, Kana ya'mala bihi, ni wajibu yake kulifanyia kazi. Walau khalafahu man khalafahu, hata akaenda kinyume na yoyote atakayekwenda naye kinyume, lazima afuate kitabu na sunna, hata akaenda kinyume na imamu gani. Wabidhalika umirna wabidhalika amarana rabbuna, kwa jambo hilo ndio Mola wetu ametuamrisha tabaraka wa taala. Wa amarana nabiyuna sallallahu, na hivyo ndivyo alivyotuamrisha mtume wetu sallallahu. Thumma yatakhawafu al-Imamu Ahmad, kisha anahofisha Imamu Ahmad ala man sahat indahu sunnatu rasulillah sallallahu, kwa yule ambaye imesihi kwake yeye sunna ya mtume. Thumma khalafa shay'an minha, kisha akakhalifu chochote katika sunna ya mtume. Ayazigha qalbuhu, ni kwamba moyo wake utapotea. Fayahlika, ataangamia fi dunya wala akhira, ataangamia duniani na akhira. Wayastashhidu bil ayati almadhkura, na anatolea ushahidi aya ambayo imetajwa hapo. Wa mithluha, na mfano kama huo, fil Qur'ani kathirun, katika Qur'ani aya kama hizo ni nyingi. Liqaulihi ta'ala, ka qaulihi ta'ala, kama kauli yake mtukufu Allah, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, wakati walipopotea Allah akazipoteza nyoyo zao. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, wakati walipopotea nyoyo zao zikaenda upande, na Allah nyoyo zao akazipeleka hivyo hivyo. Munasabatu dhikri dhalika fil babi, mnasaba kutaja hilo katika huu mlango wa tahadhiru min taqlidi ulamai, panatahadharishwa kuwafuata taklidi. Taklidi ni kufuata bila dalili. Taklidi maana yake ni kufuata bila dalili, ni taklidi. Kwa hivyo katika hilo wanatahadharishwa min taqlidi ulama, kuwafuata wanazuoni bila dalili. Ndio ikaja kutilia mkazo zaidi, min ghairi dalilin, ni kuwafuata pasina kuwa na dalili. Yeye kasema tufanyeni kadha, mnafanya. Jambo kadha ni haramu, hakuna dalili yote, kasema tu kwa maneno. Kufuata bila dalili. Watarku al-amali, na kuacha kufanyia kazi bil kitabi wa sunna, Qur'ani na sunna, wakaacha kuifanyia kazi. Wa anna dhalika shirku fi ta'a, na kutii kauli ya mtu ukaacha kitabu na sunna, hiyo inaitwa na shirki, kwa sababu ni shirki fi taa, ni shirki katika jambo la utiifu. Yani kule kuwatii wao, ukaacha kauli ya mtume na ukaacha kauli ya Allah kwa kauli ya mtu ukiifuata, hiyo inahesabika ni shirki katika utiifu, katika taa umefanya shirki. Badala kumtii Allah wewe ambao ni mahususi umtii yeye, unaenda kumtii kiumbe. Kwa hivyo ni shirki katika taa. Na yustafadu min al-athar, faida inayopatikana katika hii athar ya mwanzo, taharimu taklidi, ni uharamu wa kufuata bila dalili. Ala man yaarifu dalila, ni haramu kufuata kwa yule anayejua dalili, yani msomi, dalili anajua Qur'an inasemaje na hadithi inasemaje, alafu akamfuata mtu, ni haramu. Wa kaifia tastidlali, anajua dalili na jinsi ya kuzitolea dalili, yani anajua ile dalili na njia ya kuitolea dalili, kwamba aya hii yasema kadha na inalenga pahala kadha, hadithi hii yasema kadha na malengo yake makusudio yake ni kadha, ndio kaifia tastidlali. Akawa anayajua hayo, halafu akafanya taklidi, kwake ni haramu. Halafu yajuzu jawazu taklidi, najuzu kufanya taklidi, kumfuata mtu, liman la yaarifu dalila, kwa yule asiyejua dalili. Madamu mtu ambaye unaona wewe kwamba ni madhubuti, unamfuata katika kila anachofanya bila kuwa na dalili, kwa sababu wewe huna dalili, hujui. Kwa hivyo, lakini huyu unamwamini, huyu ni msomi, namfuata huyu mimi. Kwa yule, lakini yule alikuwa hajui dalili, bi an yuqallida, kwa mathalan kumfuata man yathiqu biilmihi, kwa yule anayemwamini kabisa kwa elimu yake, wa dinihi, na dini yake, kwamba huyu ni mwanachuoni ana elimu, dini yake vile vile madhubuti, min ahli ilmi, katika watu wenye elimu, akamfuata huyo. Basi yule ambaye hajui dalili yeye inafaa, inajuzu kumfuata. Huyu bwana ni mwanachuoni mzuri, kwa hivyo atakaposema yeye na mimi namfuata yeye, sababu yeye ni msomi, mimi sikusoma, namfuata yeye sababu namwamini juu ya elimu yake na ni mtu madhubuti. Na hiyo wapi tulipopata kwamba inajuzu? Katika kauli ya Imamu Ahmad, ajibtu, nimestaajabu mimi, liqaumin arafu lisnada, Wa sihhatahu, kwa wale watu ambao tayari wameshazielewa sanadi na usahihi wake, ameielewa sanadi na usahihi wake. Kwa yule ambaye ameielewa sanadi na usahihi wake. Kwa hivyo kwa yule alikuwa hajui sanadi na usahihi wake, yeye hana lawama. Lakini kwa yule anayejua alafu akamfuata mtu, kwa huyu ndio nimestaajabu, Imam Ahmad anasema. Kwa hivyo yule alikuwa hajui hajastaajabu kwake. Kwa hivyo ni kuonyesha alikuwa hajui dalili na isnadi yake na istidlali yake. Kwa hivyo inajuzu yeye kumfuata yule ambaye ni msomi, madamu yeye anamwamini kwamba mtu huyu ni madhubuti katika dini yake. An Adi ibn Hatim, imepokewa kutoka kwa Adi ibn Hatim radhiallahu anhu, sahaba mtume huyo Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim ndio yule aliambiwa idha arsalta kalbaka almuallim muallam fakul mimma amsaka alaika, yani wa dhakarta isma Allah fakul mimma amsaka ilaika. Kaambiwa wewe Ali ni mtu wa majangwani huko, mtu wa porini, wewe ni mtu wa porini. Kwa hivyo utakapomtuma mbwa wako ambaye amefundishwa elimu kula kile alichokukamatia, unataja jina la Allah unapomtuma mbwa wako, basi kula kile ambacho amekukamatia, amekiwinda kwa ajili yako, nini mnyama kama hivyo. Kwa hivyo ni huyu Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim radhiallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqra'u hadhihi al-aya, alimsikia mtume anasoma aya hii, ittakhadhu ahbarahum, wamewafanya wanazuoni wao wa Kiyahudi, waruhbanahum, na watawa wao wa Kinasara, arbaban, wamewafanya kwamba ni waungu, min dunillahi, pasina Allah subhanahu, kinyume cha Allah, min dunillahi, kinyume cha Allah, wakawafanya hawa wanazuoni wao kwamba ni waungu. Aliposikia nasoma aya hii, faqultu lahu, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lasna na'buduhum, sisi tulikuwa hatuwaabudu. Kwa sababu alisilimu yeye ni katika hao manasara, sawa eh? Kwa hivyo akasema sisi tulikuwa hatuwaabudu. Sasa Qur'an inasimulia kwamba walikuwa wanaabudu. Sasa anasema alikuwa hatuwaabudu kwa sababu alidhani kwamba ibada ni ile kuwasujudia, alidhani hivyo yeye. Rasulullah alikuwa hatuwaabudu, lasna naabuduhum, alikuwa hatuwaabudu. Qala, Mtume akasema, alaysa yuharrimuna ma ahalla Allahu fatuharrimunahu, je, hawakuwa wanakuharamishieni Allah aliyohalalisha na ikawa mnawatika jambo hilo? Wao wameharamisha na nyinyi mnasema haramu, ambao Allah kaihalalisha. Wayuhalliluna ma harrama Allahu watuhallilunahu, na ilikuwa hamuwatii katika yale ambayo Allah kayaharamisha, wao wanakuhalalishieni na mkao mnaofuata, na nyinyi yale walioyaharamisha na nyinyi ikawa mnaofuata hivyo kwamba haya ni haramu, na Allah aliyoharamisha aliyoyahalalisha mnayaharamisha, mlikuwa hamfanyi hivyo? Faqultu bala, akasema ndiyo ya Rasulullah, tukifanya hivyo. Qala, Mtume akasema, fatilka ibadatuhum, basi hiyo ndio ibada kwa wao wanaoabudu. Madam mambo yameharamisha Allah, wao wanayahalalisha, na ikawa mnawatii katika jambo hilo, na jambo ambalo Allah kalihalalisha nyinyi mnayaharamisha, na ikawa mnawatii katika jambo hilo. Aliyoyahalalisha nyinyi mnayaharamisha, mnawatii katika jambo hilo, hiyo ndio ibada yao, mnaabudu, ndio kuabudu wenyewe huko eti. Akhrajahu at-Tirmidhi, hadithi imepokea Imam Tirmidhi, wa dhakarahu Ibn Kathir fi tafsirihi, Ibn Kathir akaitaja katika tafsiri yake, wa anzahu ila Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Jariri, na yeye ameipeleka mpaka kwa Imamu Ahmad kwamba ndiye aliyepokea na Imam Tirmidhi pamoja na Imamu Ibn Jariri. Wa qala Tirmidhi, na Imam Tirmidhi akasema hadha hadithun gharibu, hadithi ni gharibu. Gharibu maana yake ni hadithi ambayo imepokewa na mtu mmoja, kila sanadi yake imepokewa na mtu mmoja. Na masala ya hadithi ikipokewa na kama kuna katika tabaka imepokewa na mtu mmoja tu, hata nyingine kama imepokewa na watu wengi, lakini kuna tabaka moja imepokewa na mtu mmoja tu, hadithi hii inaitwa gharibu, sawa eh? Hata tabaka lingine imepokewa na watu 9, ipokewa na watu 10, sawa, hata ipokewa na watu 40, pengine tabaka la matabiina watu 40 wamepokea, lakini ikaja kuna tabaka imepokewa na mtu mmoja, hadithi hii inaitwa gharibu. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa hasanahu Imepokea Imam Ahmad na Imam Tirmidhi, na Imam Tirmidhi hadithi akaifanya kwamba ni hasan. Tarajim Adiyu, tafsiri Adiyu huwa Adiyu ibn Hatim At-Taiyu, Adi ibn Hatim At-Tai sahabiyun shahirun, ni sahaba mashuhuri. Hasanu al-Islam, Uislamu wake ulikuwa ni mzuri, Muslimu ikawa Uislamu wake ni mzuri. Mata sana 68 Hijria walahu 120 sana radhiallahu anhu. Amekufa mwaka 68 Hijria na alikuwa amepata umri wa miaka 120. Kaishi amepata umri wa miaka 120. Hao walikuwa wanaishi muda mrefu. Sio kupata miaka 40 umebahatika basi 60 70 basi. Kupata 100 tena TV zote anapiga kelele kaishi sana. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi. Akiwa umri mrefu tayari humjui hata mwanao anaingia unamwamkia. Humjui tena. Unaona yeye ndio mtu mzima. Hivyo ni umri ardhalul umr, umri uliokuwa dhalili kabisa. Itakhadhu ay ja'alu, wamewafanya. Itakhadhu ay ja'alu, wamewafanya habarahum ay ulama al-yahudi, wanazuoni wao wa Kiyahudi wamewafanya, waruhbanahum, na wale watawa wao, badala naswara ni wale wenye kufanya ibada sana katika manaswara, watawa wale watawa arbaba min dunillah, wamewafanya kwamba ni waungu pasina kuwa kinyume cha Allah, wamewafanya ni waungu kinyume cha Allah. Haithu tabauhum, kwa kule kuwafuata, fi tahlili ma harrama Allahu, katika kuhalalisha yale Allah aliyoharamisha wao wanahalalisha, wakawafuata vile vile wakawatii katika jambo hilo. Wataharimi, na wamefuata katika kuharamisha ma ahalla Allah, yale Allah aliyohalalisha, alafu wakawatii katika jambo hilo. Allah kahalalisha wakaharamisha, na Allah kaharamisha wakahalalisha. Lasna naabuduhum, Adi anasema ilikuwa hatuwaabudu sisi. Dhanna anna alibadata, alidhani Tai Adi ibn Hatim alidhani kwamba ibada yuradu biha taqarrubu ilaihim, inakusudiwa kule kujikurubisha kwao, bisujudi, kama vile kuwasujudia, wanahawihi fakat, na mfano wake. Basi aliona hiyo ndio ibada, kule kuwasujudia, kuwafanyia rukuu, kujikurubisha kwao, aliona hiyo ndio ibada. Kumbe sio. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafundisha na akaweka wazi, kule kuwatii tu tayari kumshafanya waungu. Madamu Allah kaihalalisha, wao wakasema ni haramu. Madamu Allah kaiharamisha, wao wakasema ni halali, na mkawatii katika jambo hilo, tayari mnawaabudu hapo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, alaisa yuharrimuna, je, walikuwa hawaharamishi kukuharamishieni nyinyi, ila akhiri, mpaka mwisho. Bayanun limaana ittikhadhihim arbaba, hapa ni ubainifu, Mtume anabainisha maana kwamba wao waliofanya kwamba ni waungu, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anawabainishia. Almaana alijmaliyu, maana ya ujumla. Hinama samia hadha sahabiyu aljalilu, aliposikia huyu sahaba mtukufu tilawata rasuli sallallahu, kisomo cha Mtume sallallahu lihadhihi alaya, aliposikia aya hii allati fiha alikhbaru anil yahudi wan nasara, ambao katika kisomo hicho aya hiyo iliposomwa ndani yake mna habari ya Mayahudi na Manasara, biannahum ja'alu ulamaahum, kwamba Mayahudi na Manasara wamewafanya wanazuoni wao, wa ubadahum, na wale wenye kufanya ibada katika wao, watawa wale wamewafanya alihatan, kwamba ni waungu. Lahum yushari'una lahum, wanawekea sheria wao, ma yukhalifu tashri'a Allah, sheria ambazo zinaenda kinyume na sheria za Allah. Fayuti'unahum fi dhalika, na wao wakawatii katika jambo hilo. Jambo Allah kalihalalisha, wao sema haramu, na ikawa wanatii. Jambo ambalo Allah kaliharamisha, wao sema halali, na ikawa wanatii. Kwa hivyo wamefanya hivyo, fayuti'unahum fi dhalika, wakawatii katika jambo hilo. Istashkala maanaha, akapata mushkeli huyu Adi maana yake aya hii, liannahu yadhunnu, kwa sababu alikuwa akidhani anna alibadata, kwamba ibada makusura, imefupishika ala sujudi wa nahawihi, imefupishika kwamba ni sijida tu na mfano wake ndio ibada.
Fabayyana lahu rasulu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akambainishia sallallahu alaihi wasallam, anna min ibadati al-ahbari wa ruhbani, kwamba miongoni mwa ibada za hao al-ahbari wa ruhbani, ibada ambao wanafanyiwa hao watawa, hao ambao ni wanazuoni wa Kiyahudi na hao ambao ni watawa wanaofanya ibada, taatahum, kule kuwatii wao, fi taharimi alhalali, katika kuharamisha mambo ya halali, wa tahlili alharami, na kule kuwatii wao katika kuhalalisha mambo ya haramu, khilafa hukmi llahi taala, ambao ni kinyume cha amri ya Allah mtukufu, ni kinyume cha hukumu ya Allah mtukufu wa rasulihi, na ni kinyume cha hukumu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hiyo ndio ibada, kule kuwatii hiyo inahesabika ni ibada ya kuabudu wao. Kwa hivyo watu wakaacha kitabu cha Allah wakaenda katika kanuni, na wakaona kanuni ndio jambo lilokuwa bora, hiyo inahesabika ni ibada. Na watii hao waliweka kanuni zao. Munasabatu alhadithi lilbabi, mnasaba wa hadithi katika huu mlango, anna ta'ata almakhluqi, kwamba jambo la kuwatii viumbe, fi ma'siyati llahi, katika jambo la kumwasi Allah, ibadatun lahu min dunillah, hiyo ni ibada ya kumwabudu kiumbe huyo kinyume cha Allah. La siyama, hasa hasa, fi tashrii lahkami, katika kuweka sheria katika mambo ya hukumu, wasanni alqawanini, na kupanga kanuni mbalimbali, almukhalifati lihukmi llahi, zinazokwenda kinyume na hukumu ya Allah. Panga kanuni zenu, kaeka misingi yenu mbalimbali, sheria zenu mbalimbali, nenda kinyume na sheria za Allah, hiyo inahesabika ni ibada, mnawaabudu hao walikuwekeeni hizo sheria. Mayustafadu min alhadithi, faida inayopatikana katika hii hadithi, anna ta'ata alulamai, kwamba kuwatii wanazuoni, wa ghairihim, na wengine, na almakhluqina, katika viumbe, fi taghyiri ahkami llahi, katika kubadilisha hukumu za Allah. Idha kana almutiu yaarifu, ikiwa yule mtiifu anajua, mukhalifatahum li shar'i llahi, kule kwenda kinyume wao na sheria za Allah, anajua kwamba hawa wameenda kinyume na sheria za Allah, alafu wakawatii, shirkun akbar, hiyo inahesabika ni shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Najua kwamba sheria hizi alizonipa ni hukumu, au sheria hizi ambazo ametupangia tuzifate inaenda kinyume na sheria za Allah, na nikatii jambo hilo, hii inahesabika ni shirki kubwa, una muabudu huyo ambaye amekuwekea sheria hizo. Anna tahlila wa tahrima, kwamba jambo la kuhalalisha na kuharamisha, haqu lillahi ta'ala, hii ni haki ya Allah mtukufu. Kwa hivyo wale wanaofutu masala ahakikishe kwamba nafutu masala kwa sababu Allah kasema hivi na mtume kasema hivi, sio unaona hii haramu mutlak. Wapi? Kaona tu katika akili yake ni haramu, ni hatari. Hii vipi? Hii halali. Wapi? Kaona tu katika akili yake kwamba hili ni halali, akili yake tu, hakuna aya, hakuna hadithi, ni hatari. Anna tahlila wa tahrima haqu lillahi ta'ala, masala kuhalalisha na kuharamisha ni haki ya Allah peke yake. La taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Lazima iwe ni kauli kutoka kwa Allah kwamba kasema hili ni halali, hili ni haramu. Bayanu linawi min anwai shirki wa huwa shirku taa. Hapa kuna bainishwa aina miongoni mwa aina za ushirikina ambao ni hiyo shirki katika taa. Kwa hivyo ukimtii mtu katika jambo linaenda kinyume na amri ya Allah, hiyo inahesabika ni shirki, inahesabika hiyo ni shirki katika taa. Mashru'iyatu ta'limi aljahili, na hapa kuna sheria ya kumfundisha aliyekuwa hajui, mjinga umfundishe, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofundisha sahaba wake. Hajui, yeye anadhani ibada ni kule kusujudu tu, akaambiwa hapana. Ukukumtii mtu kinyume cha amri ya Allah katika kuhalalisha au katika kuharamisha, hiyo inasemeka ni ibada. Anna maana la ibada, kwa maana ya ibada wasiun, ni pana kabisa. Maana ibada ni pana, yashmalu kulla ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, inakusanya kila yale mambo yote Allah anayoyapenda na kuyaridhia, min alaqwali wal a'mali, kuanzia kauli na matendo, adh-dhahirati wal batina, ya dhahiri na yaliyojificha, ya dhahiri na ya siri, yote yanaingia katika masala ibada, matendo.
Yote Allah anayoaridhia katika kauli, amali, matendo, dhahira ya dhahiri na hata ni ya siri, yote yanaingia kwamba ni katika ibada. Inshallah tutafika hapa, tutaendelea. Innal hamdalillah nahmadu.